Mwaka 2023 ulikuwaje? Umefanya rough recap ya mwaka 2023? Je, uliweza kufanikisha malengo yako? Uliweza kufanikisha lengo kubwa ambalo upo nalo? Sidhani kwa kama unataka mwaka huu uwe ule ule kama mwaka 2023. Na ndio maana kwa kuliona hilo, leo na share na wewe vitu vitano vya kufanya mwaka 2024 kuwa mwaka bora kwako. Coming up right after this. Karibu sana, mimi naitwa Zahir Gomero kutoka G Online Channel na pia kutoka kwenye podcast yetu ya Afripods ambao unasikiza Afripods pale podcast inaitwa G Online Podcast, lakini pia unatusikiliza kupitia Spotify. So cha kufanya nenda katufollow pale ili uweze kupata kila episode ambayo itakuwa inaenda pale, na hii ikiwa ni episode ya pili kupitia platform hizo mbili. Lakini pia karibu sana kwenye channel yangu hii ya G Online. Lengo letu sisi kuweza kufanya hivi ni kushare naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha ili kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako hata kama kwa udogo. Kwa hiyo kama uko interested na hilo, hakikisha una subscribe hapa kwenye channel hii ya YouTube channel. Lakini pia hakikisha tufollow kupitia Afripods podcast inaitwa G Online Podcast, lakini pia tufollow kupitia Spotify ikiwa natumia jina hilo hilo. Na pia bonyeza alama ya kengele kupitia alama ya subscribe, hapo chini kuna alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Mwaka 2024 unaweza kuwa ni mzuri kwako kwa kufanya mabadiliko machache. Kwa hiyo kama itakuwa ni hivyo, leo na share na wewe mambo matano ambayo inaweza kuboost kipato chako, kukufanya uwe na shape na kuwa na afya bora, na kukusaidia kujua ujuzi mpya na kufungua milango mingi ya nafasi ambayo labda ulikuwa hujui hata kama ipo. Jambo la kwanza, kufanya ndoto yako au lengo lako kuwa kweli. Mwaka 2024 unatakiwa kuwa ni mwaka wa kuchukua hatua kwenye ndoto na malengo yako. Sio tena ule mwaka wa kuongea sana, nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya hiki, nitafanya kile, then you don't do nothing. So ni mwaka wa kuweza kuweka kazi zaidi ili uweze kufanikisha ndoto yako na malengo yako. Hamna tena kusubiri, hamna nitafanya mwezi ujao. Huu ni mwaka wa kuchukua hatua, ni ku just put into work. Hakikisha unafanikisha malengo yako kwa kufanya kazi kwa bidii na kujituma, na hakutokuwa tena excuse yoyote ile. Huu ndio mwaka ambao unatakiwa kusema kuwa nitafanya na ninapenda kufanya hili na nitachukua hatua kwenye ndoto zangu. Mwaka 2023 mimi niliacha kutengeneza content kwa sababu ya kuwa na sababu ambazo zilikuwa as make sense kwa muda mrefu na kutochukua hatua ya kukaa chini na kuweza kutengeneza content in spite ya challenge ambazo nilikuwa nazozipitia. Kwa usifanye kosa hili ambalo nimelifanya mimi mwaka 2024, na mimi hilo kosa sitorudia tena. Huu sio mwaka tena wa kutoa loose excuses tena. Put into work, weka kazi, weka mpango kazi, kuwa na ramani, hakikisha unafanikisha ndoto zako. Sio tena ule mwaka wa kuanza kupiga story, nitafanya hiki, nitafanya kile, and then man, there's nothing you do the whole year. So hakikisha unachukua hatua, mpango kazi ambao uko nao kuweza kufanikisha ndoto na malengo yako kuwa kweli. We don't take excuses anymore in this year, is just put into work. Jambo la pili, fanya mazoezi. Afya ni jambo muhimu sana, hata kama kwa dakika 30. Hii itakuweka mbali na magonjwa nyemelezi, kwa sababu siku zote your health is your worth. Afya yako ndo mtaji. Just imagine kama ukiwa una matatizo ya kiafya, ukiwa unaumwa, je, unaweza kwenda kuweza kufanikisha ndoto zako na malengo yako? Lazima utakuwa umestuck somewhere. Alright? Hii inakupa nguvu wewe ya kuweza kufanya jambo ambalo unalitaka na kuwa na nguvu kubwa ya kuweza kufanikisha malengo yako, kwa sababu unakuwa na energy ya kutosha, unakuwa uko physical fit, mentally fit kuweza kuwafanyia kazi malengo na ndoto zako. Mazoezi yana nafasi kubwa sana katika maisha yetu na ni muhimu sana. So at least weka muda wako, kama ni asubuhi, kama ni jioni, fanya mazoezi. Fanya mazoezi kadri ambavyo unavyoweza, kwa sababu ukiangalia kwa sasa, kwa dunia ambayo tulionayo, kwa vyakula ambavyo tunavitumia, kwa vinywaji tunavitumia, vina toxic nyingi sana ambayo tunaiingiza ndani ya miili yetu. So utafanyaje ili kuzitoa hizo na kuepukana na magonjwa ambayo si sahihi ambayo unatakiwa kupata? Labda ni kijana tu lakini una matatizo ya labda pressure, una matatizo ambayo si sahihi ya kuweza kuyapata. Sisemi kwamba labda magonjwa si kila kwamba hatujaombea binadamu, tumeombea binadamu, lakini unapofanya mazoezi at least una nafasi fulani ya wewe kukaa mbali na magonjwa ambayo labda yalikuwa yanatakiwa tatuliwe kwa njia ya mazoezi tu. Kwa hiyo kumbuka, afya yako ndio utajiri wako na itunze hiyo. Namba 3, anza kuandika vitu chini. Anza kutengeneza journal, kuwa na notebook, diary, write things down, note things down, ideas. Akili zetu haziwezi kushika kila kitu. You need to start writing things down. Unapopata time unapitia.
Hii itakusaidia wewe kukumbuka good ideas ambazo zinaweza kukusaidia mwaka 2024. Andika malengo yako. Kwa kufanya hivyo itakupa nafasi ya wewe kuweza kuyakumbuka mara kwa mara, na hii itakupush wewe kuweza kuyachukulia hatua in daily basis. Kichwa chetu kina mambo mengi. Sasa sometimes unapozunguka labda sehemu, umeenda sehemu fulani, like umekutana na kitu ambacho unaweza kukitengenezea kitu fulani, unaweza kukutana na idea nzuri, unapoweka tu kichwani, I'm telling you, within 30 minutes, hata 30 minutes ni nyingi sana, within 20 minutes, 10 minutes, pap, kinapotea hicho kitu. Lakini ile nguvu ya kuandika kitu chini unaweza ukarecall baadaye na ukapata good idea ambayo inaweza kubadilisha maisha yako mwaka 2024. Imekuwa ni kawaida sana kwa watu wengi ambao waliofanikiwa wanafanya hichi kitu, ni sehemu ya tabia yao. Kwa hiyo mwingine anaweza ka plan labda asubuhi, mwingine anaweza akaandika kitu ambacho anataka kufanya labda asubuhi au jioni, na hata kama unapokuta katika mizunguko yao lazima utakuta ana kitabu ambacho he is always writing things down. Kila siku utakuta mtu anaandika vitu chini. Hii inasaidia unapokuwa labda una mambo mengi, then baadaye unaweza ukapitia na ukakumbuka, oh, I was supposed to do this, labda kwa siku ya kesho, labda kwa siku ya kesho kutwa. Kwa hiyo writing things down is a very powerful habit ambayo inaweza kukusaidia mwaka 2024. Kitu cha nne, jifunze ujuzi ambao unakurudisha nyuma. Inawezekana kuna a certain skill ambayo inakurudisha nyuma wewe kuweza kufanikisha malengo yako makubwa ambayo uliokuwa nayo au ndoto yako. I mean, kuweza kusoma ujuzi au kujifunza ujuzi ambao unakurudisha nyuma inakuwa na impact kubwa sana katika maisha yako. Learn one skill, that one skill ambayo siku zote imekuwa ikikurudisha nyuma. Kama ni kuedit video, kama ni kufanya graphic design, kama ni kupiga chombo cha muziki, kama ni kufanya photograph, kama kusave au kuinvest, whatever. Hii itafungua fursa na nafasi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Kwangu mimi, ujuzi unaohitaji kujifunza mwaka 2024 ni molding machines. Hii ili niweze kujiboresha katika career yangu na kutengeneza thumbnail, very good thumbnail, ili kuboresha passion yangu na kufanya video zangu kufanya vizuri in term of CTR. Nimegundua kwamba ni changamoto sana kwangu mimi ambayo naipata kwamba inazuia video zangu kuweza kuperform vizuri kwa sababu ya kuwa na thumbnails ambazo hazinipi CTR. Niambie ni ujuzi gani ambao unataka kujifunza mwaka huu ambao unaweza au unaona unaweza kuboresha maisha yako kutoka njia moja kwenda njia nyingine. Jambo la tano, anza kutunza na kuwekeza fedha. Hii inaanza na mindset. Badilisha mindset yako. Unajua kutafuta pesa sio ngumu kabisa, ila kuzitunza pesa na kujua sehemu gani ambayo unatakiwa kuwekeza, sehemu sahihi ambayo unatakiwa kuwekeza. Na hii imekuwa ni rahisi sana sasa. Anza taratibu kutunza fedha na kuwa na budget ambayo ita track matumizi yako, kujua pesa yako inakwenda wapi, ili uweze kupunguza matumizi na kiasi kidogo uanze kuwekeza kidogo kidogo. Sasa hivi kuna taasisi kama UTT AMIS ambayo inasaidia sana katika hilo. Unakuwa ni mwekezaji, right? Amua sasa mwaka huu ndo mwaka kuweza kutengeneza pesa, kutunza pesa na kuwekeza, ili usiwe na stress za kutokuwa na emergency fund, usiwe na stress ya kutokuwa na hela, right? Kwa unapoweza kufanya hivyo, hii inakusaidia na inakuwa ni nzuri sana kwako mwaka 2024 kuanza kutunza na kuwekeza pesa ambayo labda inaweza kusaidia katika kitu fulani in future. Ukiona pia kipato chako hakitoshi, anzisha side hustle that will help you to accumulate a certain amount of money ambayo inaweza kukusaidia sasa in future katika malengo yako na ndoto zako. Inawezekana malengo yako unahitaji kuinvest pesa, so anza kujenga hii tabia, na kama nilivyosema inaanza na mindset. Anza kujenga tabia ya kutunza na kuwekeza pesa ili ikusaidie, na hii inaanza na mindset. Kama nilivyosema, sasa hivi ni rahisi sana kuweza kufanya hili jambo ukifuata tu utaratibu mzuri ambao unaweza kuweka wewe mwenyewe na ukautumia vizuri, lakini pia weka nidhamu ndani yake, inawezekana. Kwa hiyo ukiweza kufanya haya mambo matano katika mwaka huu 2024, basi mwaka wako utaanza kuwa bora, na kupitia hizi tips ambazo nilizoshare na wewe zinaweza kubadilisha maisha yako, ama tabia hizi ambazo nimeshare na wewe zinaweza zikabadilisha maisha yako kabisa mwaka 2024.